Uharibifu wa mazingira ikiwemo ukataji wa miti kiholela katika ardhi ya makavazi ya kitaifa ya Kitale umesababisha ndege wengi na nyani kukosa makao na kutorokea sehemu zingine, hali ambayo imehujumu utalii na kuathiri mapato ya kaunti ya Trans Nzoia, anavyoarifu Mike Muskoyo.
Kwa takriban miezi 3 kufikia sasa, wakazi wamevamia na kutekeleza uharibifu kwa ekari 30 ya shamba la makavazi ya kitaifa ya Kitale, uharibifu ambao unaaminika kuchangiwa pakubwa na baadhi ya maafisa wa kaunti ya Trans Nzoia ambao wanawapa wakazi vibali kuvamia shamba hili.
Kwa muda wa chini ya miezi 3 tumeona uharibifu mkubwa sana wa misitu ambapo tuna approximate karibu ekari 30 ya miti ishaharibiwa. Ni wavamizi tu wa kawaida ambao wametapeliwa na aidha maofisa wetu ama wajanja fulani ndio wameweza kuingia katika sehemu ile na wameanza kupanda maharagwe na mimea zingine kama mboga katika shamba letu la museum.
Uharibifu huu umeathiri pakubwa makazi ya wanyama na ndege kwenye makavazi haya, wengi wao wakilazimika kukimbilia misitu mingine ili kujistiri na kupata chakula.
Athiri wanyama pakubwa sana, kwa sababu ukiangalia katika sehemu hii ambako forest ambayo iko karibu na museum buildings, wale wanyama wameweza kutoroka kutoka kule ndani ya forest, wamehamia karibu na facility yetu hapa, na pia wengine wameweza kuhama wameelekea katika kule upande wa Kitale Club. Kwa hivyo imeathiri sana wanyama ambao walikuwa wanaishi katika hiyo msitu.
Ni hivi majuzi tu ambapo serikali ya kaunti ya Trans Nzoia ilikabidhiwa majukumu ya usimamizi wa makavazi haya yenye ekari 82 ya ardhi, ila kwa sasa mvutano kati ya serikali ya kaunti na baadhi ya wakazi umeanza kutokana na madai ya wakazi kumiliki kipande cha ardhi ya makavazi haya.
Kuna mtu mmoja ambaye amejitokeza akiclaim kuwa 0.2 acres of land ni yake na amepeleka masuala ama kesi katika koti. Kwa hivyo tutaachilia the court process if follow the due process, then the judiciary wata establish who are the legal owners of that land. Lakini from where we sit, the 82 acres of land belongs to the Kitale Museum.
Kwa sasa uongozi wa kaunti umeanzisha mikakati ya kupanda miti tena sehemu iliyoharibiwa na kuishirikisha idara ya usalama kuhakikisha wavamizi hawapati fursa tena ya kurejea kwenye shamba hilo. Mike Mskoyo, West TV kutoka makavazi ya kitaifa ya Kitale, wadi ya Matisi, eneo bunge la Saboti, kaunti ya Trans Nzoia.